Nini mbaya?
Ni Sally.
Eh?
Beg, you are wasting my time here now.
Sally amefanya? Eh? Sally amefanya? Eh?
Ni ya miguu za ng'ombe.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So, guys, today I'm here with another episode. So, guys, jana sikuwa postia. Jana nimekuwa busy, nimekuwa nikishughulikia vitu fulani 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 wa fulani. I told you kwamba Obinna alikuwa shahama, so we were trying with some things hapo. Tuone venye kutaenda. So, haiku make it niwaletea nini ya jana. So, today I'm here. So, leo nimeitwa hapa, nikaambiwa Levyne leo ndo leo. Fika hapa usimiss. So, nikasema basi acha nikuje na tumepatana hapa na Ramsey na Obinna. So, kindly usitoke, kaa hapo hadi mwisho. Mwanzo leo nasikia kumewaka. So, msijaribu kutoka, kaa hapo hadi mwisho. Na kama huja subscribe katika LevyneTV, tafadhali subscribe. Let's hit 80K subscribers then tuende to 100. Na pia hii video tufikisheni 1K likes tafadhali. And that means ni kwamba like hii video, kama uko kwa live chat unaweza finya kwa X hapo juu then like hii video tuifikishe 1K likes na tawashukuru, na pia usahau kuachilia your comment. Ramsey, mambo vipi?
First of all, na glow.
Uko sawa bro, na glow bro.
Na glow.
Rada ni gani bro?
Eh?
Siri ndo gani?
Siri? Siri ni kulenga stress na kuchukulia mambo mengine ikiwa kaa rahisi, maana unajua kuwa dawa ipo. Unajua ukiwa na magonjwa, uko na malaria na unajua daktari alikuandikia madawa, unakuwa unaondoa stress, unabaki stress free mpaka malaria penye iko. Bro, unajua kuna wacha niwaboe kiasi, mnasema naongeanga sana. Unajua saa hizi utaka kustoa umaskini. Toka hapo ende ulizie gari ya milioni 10. Kama uko umaskini unakaribia bro, utastuka. Sikudanganyi.
Utapotelea mbali.
Utapotelea mbali.
Uko poa lakini.
Mimi niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu. So guys, mna tuko hapa hivi, mambo imechemka na mimi kwa sababu gani naambia mkiwa na smile? Jueni mambo ni kuzuri, kumechemka na hakuna mtu wa kuzima. So here we are here. Mimi pia nimeambiwa nikuwa nikutafute. I'm the one mwenye nikutafuta. Mwenye nikakwambia umepigia, kwanza nimekuza kama umepigiwa simu. Ukaniambia hata ulikuwa unipigie. Simu ni kama zimepatana. Hivyo ndio umeniambia. Ukasema kuwa pia umepigiwa simu, kuna kitu ambacho umeambiwa kimefanyika na mambo imechemka.
Yeah.
Of course, mimi najua. Mimi siwezi danganya. Mimi najua. Na pia hapo hivyo mkurugenzi wa jiji hapo hivyo anajua.
Mkurugenzi ni nani?
Obinna hapo yeye ndio mkurugenzi wa jiji.
Obinna ni mkurugenzi.
So pia yeye najua anajua. So nyinyi ndio family, nyinyi ndio hamjui. Sasa lakini najua pia nyinyi mko kujua. Na nawaambia kumechemka. Venye Levyne anaambia msibanduke hapo. Mkibanduka hapa niliwaambia tu chai ni moto, vitu ya kupoesha chai ndio kidogo, vikombe ndio kidogo tu. So tafuta hata venye namna unaweza pata hata vipekee, tupoeshe na hii chai. Maana kumechemka na ni moto kabisa. So mimi naweza tu kuambia ni usibanduke hapo, usiondoke. Maana ukiondoka kuna vitu ambazo unakosa. Kuna kitu ambacho kimefanyika na kitu ambacho kinafurahisha sana. Utakosa. So usitoke hapa hivi. Usibanduke. Venye Levyne tu amewambia usibanduke. Usibanduke. Na Levyne venye amekuambia kuwa unajua hii chai ukikunywa usikunywe peke yako. Kitu ni mzuri ukishare. Sasa vile Levyne amekuambia kuwa ukitoka hapo like hiyo video yake, hivyo ndio unaita mwingine. The more I like, the more unaita mwingine. Tufurahie sisi wote hii chai wote.
Yeah.
Yeah.
Obinna, good luck. Mambo vipi?
Ningemuita mkurugenzi.
Mkurugenzi, nimesikia umeongezewa jina unaitwa mkurugenzi. Aha. What's happening?
Mi niko mzima.
Aha.
Namshukuru Mungu tu kwa kunipatia siku ingine basi mimi kuiona, unaelewa. Yeah, I heard some people they say that that day I was very very mad. Yeah, I'm still mad even. I'm very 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 angry about for what is happening. My aim is just everyone to get justice. Maana mimi nataka kila mtu basi apate ukweli, ajue kili chake kilienda hivi, kili chake kilienda hivi. Mimi sasa hivi sina roho ya utu bro. Kwa wale ambao wanajifanya basi wazuri kwangu, alafu wanajifanya huko nyuma basi wanajifanya basi shetani, sina roho na nyinyi, na mimi nitajua. Haitachukua hata dakika 2 kama sijajua, kama sijafahamu. Najua saa zingine watu wanajiuliza mbona, unajua, acha nikwambie Levi.
Saa zingine mtu anashtuka basi mbona adui yako anajua siri zako. Zingine zenye hapo hukuwahi mwambia ama hakuwahi patana nazo. Jichunge, maybe kuna rafiki yako ambaye ni rafiki ya adui yako pia. So kile ambacho mimi nitasema ni kwamba
What are you trying to say, bro? Unajua hapo kuna ka point. What are you trying to mean?
Ni najua nawachanganya watu sana.
Wanasemanga kikulacho kinguoni mwako na ni kunguni.
Yeah.
Wewe usipeti saa hizi ati wewe utataka kupiga ile kona ufike pale upigwe makofi kama si beshte yako amekuseta anapenda kupitia hii njia. Unaelewa? So beshte yako pekee ndiye anaweza kuuza.
Kuweza.
Eh.
Na najua kuna wengine ujinga ni kwamba ni ile ambayo after tumeshakosana ama tumepitia kwa changamoto mingi basi na wewe una ujinga ni kujenda kwenda kujiunga basi na maadui wangu basi. Sitafichua kiwaza basi mimi nitawachia pale. Najua mtatafakari sana mbona leo ni mambo ya hivyo. Ya kingine ambacho mimi nitaeleza ni kwamba Mungu yupo, alafu Mungu kinara kwa kila kitu, mimi na furaha sana. Na saa zingine tena nina huzuni, na saa zingine nimekasirika. Maana kwa watu hamwezi jua. Leo najua nachanganya watu wengi sana.
Lakini leo uko na furaha.
Leo nachanganya watu wengi sana, wanajiuliza, mbona Obinna leo ako hivi? Basi anaongea kimafumbo, anaonekana anatutegulia kitendawili. Basi akishatoka kitendawili apeani mji, tutafuta basi tumuulize jibu ni nini. Hata tujaribu basi kutafakari jibu ni nini. Lakini changamoto ya akili basi ndio chemsha ya bongo.
Ya vitendawili watu wachanganya.
Ila basi kuamsha at least kuwa active. Kingine mimi kwa kweli mimi nina furaha sana. Sijakasirika. Maana naendelea kudeal na hao watu. Mimi nawaambia walichukua basi mimi nikavunjika mkono, mimi siwezi kitu. Nani? Hapa mngesema mimi nimeomba msamaha mimi. Mimi muombe msamaha, mimi muombe msamaha mtu ambaye amenikosea. Basi mimi napenda kuomba msamaha kwa yule ambaye najua basi msamaha mimi nimekosa na nahitaji kuomba msamaha pale. Lakini basi mtu kuniambia ati nini? Mimi nimuombe msamaha na yeye basi kanikosea vitu mingi sana. Hata siwezi bro. Na tutapambana naye mimi okay. Natumai hata penye huko kwa shida basi utaiwatch kitu sali. Namwambia yeye.
So
Usione mtu umesimama ukadhani huwezi jua. Usione ukubwa ama udogo wa mtu kadhani ujenda mbali. Usidhani mizizi ni za hapa. Maybe mizizi zimeenda mbali sana. So kile ambacho nasema usijaribu kumchambua mtu kama umfahamu. Ni ile tu wewe ukue tu hapo na ile maneno ambayo unafanya ni uache. Maana pale ambapo tunaelekea mimi sijui. Mimi sina shida. Maana sasa mimi sina utu mimi. Kwa wale ambao wanakosea sina utu kabisa bro. Mtu ananifanyaje mimi?
Obinna, sasa tupasulie mbarika hapa. Ndio maana tumekuja hapa, nataka kusikia. Mimi already nishapigiwa simu, nikaambiwa kitu fulani. Lakini mimi ningetaka kwanza ukiseme kwanza tujue ni chenye nimeambiwa ama ni kitu gani.
Bwana nikisema basi na mtu ambaye anashughulikia siku hizi ni kijana.
So nataka huyu aseme.
Ramsey ananishughulikia kila siku siku hizi.
Ramsey.
Maana yuko basi kwa nafasi ambayo anaweza sema.
Afanya aje? Nunua chai nikwambie. Nunua chai.
Okay. Maana familia hizi, familia kwa upendo wala familia ambayo inatuonyeshanga. Nitashukuru sana kwa kuwa nyuma yangu, kunionyesha upendo ambao mimi sikuwahi tarajia basi naweza onyeshwa na mtu mwingine. Ngaja ushinde familia, lakini ni upendo wa ajabu, upendo wa thamani sana ambayo mimi naithamini sana kimaishani mwangu. Na kile ambacho nitaongelea ni kwamba lazima familia ijue kile ambacho kinatendeka. Yeah, alijiona basi kakipoga kifua. Fans wengine wakiniletea basi video akisema basi sijui alirekodi video akisema basi mimi nina nyash mimi. Yeah, fans wengi wametumia hiyo video. Lakini mimi kucheka tu.
Tuko na
Bro, semeni once. What's happening?
ngoja
Nina nyash mimi.
What's up?
tuseme ama mwenye amekupigia simu aseme.
Eh? Nataka mwenye nipigie simu aseme.
Mimi nataka mwenye amekupigia simu aseme. Maana mimi nikisema wanajua mimi nakuanga na mdomo.
Yeah, alafu mimi sitaki kuisema mwenyewe.
Unaona?
Shika niweze kuichukua simu nipige. Acha nipate nichukue.
Lakini kuna wengine unajua wasema basi mimi nikishapasua marika. Wasema basi Obinna wewe siku hizi.
Unajua
Kuna wale wamesema sikiza bro. Kuna wale mafans wamesema mimi ni surrender juu basi Ali ananishinda nguvu. Sikizeni vizuri sana. Mimi hamna mtu anaweza shinda mimi nguvu.
Bro, kuna credit. Director wangu ana credit.
Na si ati mimi najigamba. Na si ati mimi najigamba kabisa. Sijui kama nina credit mimi.
Kana
Hauna?
Hebu kapigie na hii simu. Kamsikeke. Na mimi sina shida.
Acha niweke line yangu hapa.
kidogo nione kama iko na.
Si ati mimi najidai.
Utapiga na hapo?
Na si ati mimi najisifu.
Ah, yes, kwa namba.
Nile mimi nasema ukweli hapa.
Alafu fans, mimi nataka kuongea na nyinyi.
Namba yake haigiza ni last.
Maisha ni safari. Najua lazima kila mtu ayapitie.
Ruby.
Kama nime
Alikupa namba?
Kuna wale ambao tumetoka kwa familia
sijui kama iko na credo. Let me.
ambazo zinajiweza. Kusema basi wengine wao waliwapa, wengine wao nasikia wazazi waliwapa kile ambacho wamepata, sio kile ambacho walikuwa wanakihitaji.
Acha nimpigie. Hello? Hello? Ruby?
Analia ni?
Levyne anaongea. Eh?
Unajua
Shida ya kitu.
Hello?
analia.
Ruby?
Hello.
Mambo?
Poa.
Mbona walia? Umeniambia unakuja?
Lazima kana credo.
Eh, nakuja. Nitakuelezea.
Sawa, kuja.
Mambo imechemka.
Yeah, mimi kikweli ambayo mmesikiza, mimi nataka mwenyewe akuja apaswe mbarika.
Kwani nani ngoja, nani amekufa? Ngoja, ama nani amekufa?
Nani?
Nani?
Akufa nini?
Mbona huyu analia?
Mimi lazima nimtese before nimuue basi bro.
Najua unajiuliza pia wewe.
Lazima apitie mateso.
Wewe najua pia unajiuliza.
Siwezi kudanganya.
Eh.
Ah, basi kajigamba basi mimi nishamshinda Obina ni nini? Akasema nini? Atua? To what?
Wewe kwanza amesema ndio ombe msamaha.
Mimi nani?
Wewe.
Niombe msamaha kwa nani?
Kwa nani? Huyo madam. Madam.
We? Unajua amenipigia simu akaniambia anataka kunimeet. So, wacha akuje.
Yeye mwenyewe atawaambia.
So, guys, wacha Ruby afika hapa tujue nini kinafanyika. Wacha afika hapa tujue nini kinafanyika. So, guys, stay tuned, msitoke hapa. Subscribe, like this video and also msisahau kukaa tuned.